Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo. Leo tumeleta updating news za habari za michezo zile zinazotokea katika siku ya leo hadi na kutokea jana pale ambapo timu za Simba na Yanga zimekutana na kumenyana vikali na mpira ukiwa ni 4-1 pale Yanga wakicheza mpira wa ukweli, lakini na vile vile Simba wakicheza mpira wa ukweli, lakini bila kusita, lakini lazima ujaribu kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari hii tunaileta kwa uharaka zaidi ili muweze kuipata kuwa breaking news imetokea pale ambapo Yanga wamepigana jana na Simba ili lakini wamepigwa magoli 4-1, lakini huku sasa mbwembwe za mashabiki pamoja na viongozi wakiwa wamefarakana baada ya kukosa kila kitu, kushiriki klabu bingwa mwaka kesho, afu na ile shirikisho kukosa kabisa. Maneno yanayotokea ni kuhusu Yanga kumfukuza kocha wa Yanga ambaye sasa hivi wanamsema sema kocha fulani ambaye ni Mkongomani, huyo kocha aliyemleta Makambo, huyo kocha aliyemleta David Molinga na wachezaji wengine walioletwa na huyo kocha anaitwa kocha yule yule aliyefukuzwa aliyekuwa anasema changisheni Yanga. Kocha huyo anaitwa Mwinyi Zahera, Papa Mwinyi Zahera. Papa Mwinyi Zahera anatamkwa na mashabiki wa Yanga sema ya heri Mwinyi Zahera kuliko kocha huyu, maana ameleta utaalamu mwingi ambao wachezaji wake hawamuelewi. Ameonekana na mbwembwe nyingi za kujifanya kama anaipenda timu wakati anaishiwa mbinu. Kweli ameshindwa kuipiga Simba, hata vile walivyoipiga Simba tulishuku tu kuipiga, lakini ukianza kuangalia hakuna mpira wote Yanga waliocheza zaidi ya kubahatika kale kagoli kamoja. Lakini kwa sasa huyu Bernard Morrison anaonekana ana kitu, lakini kocha huyu ameshindwa kuwatumia wachezaji waliopo na kumwamini Bernard Morrison ambaye anaonekana ana kiburi. Lakini kwa staili hii kwamba mashabiki wa Yanga wameibuka juu na kutaka kocha aondoke ili kocha ana maana. Maana kama Molinga alikuwa anacheza kwa Papa Mwinyi Zahera na kufunga magoli, lakini sasa hivi anashindwa kumtumia, anamtumia vile ambavyo sio kabisa. Kwa mashabiki wa Yanga tukiwanukuu kwa staili hii, inaonekana kwamba mashabiki wa Yanga wamemchoka kocha baada ya kupigwa kipigo kibaya na mashabiki wenzao ambao ni Simba kuwazomea 4-1, magoli ambayo yalikuwa ni adhabu kwa Yanga na magoli ya aibu kwa muda wote, mashabiki wakiwa wametoka uwanjani bila kuisha mpira. Lakini habari hiyo kama Vumbua TV tumeipata sisi kwa kuifuatilia kiundani katika studio zetu za Vumbua TV. Nami nipo katika hapa naongea yale yaliyojiri katika mchezo huu. Lakini katika mchezo huu tusisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Lakini yote kwa yote twasema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Yanga ndiyo hiyo, Mwinyi Zahera aingia tena.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.